Kuonyesha naelewa umuhimu wa mabalozi na uzoefu wangu wa kukaa Chama cha Mapinduzi, naweza nikasema yafuatayo kuhusu balozi. Kwanza, siri ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi na CCM kuendelea kukaa madarakani na itaendelea kukaa madarakani, siri ya kwanza ni muundo wake. Utasikia Operation Sangara, Operation Msingi. Msingi gani una balozi? Msingi gani wewe una balozi? Balozi ndio msingi, na hilo ndio linalowasumbua. Watapita na operation nyingi, watapita na hadaa nyingi. CCM imetulia kwa sababu ya muundo wake, ina watu wake. Kuna watu wamekabidhiwa chama chao ni mabalozi. Hata mbunge hapa anasema ndo kama anaanza kwa sababu amewaona mko wengi. CCM oye! Kwa hiyo muundo, wamepiga vita we, unajua ni chama, yani sasa hivi ni vyama vingi, balozi sio sehemu ya serikali, wanapiga kelele we, mbona makadi ya kliniki bado naona balozi? Akina mama, yale makadi ya kliniki si bado kuna balozi? Wamefanya kazi we, balozi uko pale pale. Unaambiwa huyu hajapigiwa kura, huyu nini? Balozi humo mpaka kwenye kadi. Mtoto akizaliwa unaulizwa balozi. Mabalozi oye! Huo ndio msingi wa chama. La pili, kwa hiyo niseme moyo wa CCM ni mabalozi. Tawi, kata ni mishipa ya damu. Roho ya moyo wa CCM ni wajibu wa pili wa balozi. Balozi ndio anaelea wanachama wa nchi nzima katika eneo lake, anawajua kwa majina. Sisi huko ni viongozi, balozi anawajua mpaka kwa majina, anajua wana CCM wangapi, nani sio mwana CCM, anajua, ni balozi. La tatu, balozi ndio kipima joto cha uchaguzi na mwelekeo wa CCM. Balozi anakuambia tutashinda au mnauliza tutashindaje. Ukitaka takwimu za kila alipo balozi utajua ushindi wa CCM uko wapi. Mnawajua watu, mnao uwezo wa kufanya tathmini ya uchaguzi. Mabalozi ni kila kitu. Mabalozi ndio ni muundo ambao hauonekani, lakini ukiuangalia ni kama wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama huko chini. Mtu akipigana na mke wake hajaenda kwa mwenyekiti wa mtaa, anayeamshwa nani? Kwa hiyo wenye viti wa mitaa wanawategemea sana, yani wako pale kwa nguvu ya mabalozi. Kwenye maeneo ambayo hayajapimwa, kwa mfano mimi nilivyokuwa nakaa mtaa kule kwetu Kawe, si kwa Amani, si wapi ndani ndani huko, Yaani hata ukiuziwa nyumba umuone mwenyekiti wa serikali mzaa, balozi shina fulani kagonga muhuri wake safi. Akishasema yeye, mwenyekiti wa serikali za mtaa anabariki mabalozi. Lakini lingine, mabalozi, hakuna mradi nchi hii utatekelezwa, uwe mkubwa uwe mdogo, lazima utakuwa na eneo linalotekelezwa. Atakuwepo mwenyekiti wa kitongoji, atakuwepo mwenyekiti wa kijiji, lakini balozi atakuwepo katika eneo hilo. Kwa hiyo mimi sina shaka, na waahidi ushirikiano nikiwa mkuu wa mkoa. Nikisikia ofisini kwangu amefika mtu balozi amejitambulisha, sina shaka naye. Na niwatie moyo, muendelee kukipigania Chama cha Mapinduzi. Nimeeleza umuhimu wenu kwamba sisi viongozi tunaeleaelea, nyie ndio wenye chama hiki. Mkiamua CCM iendelee kuwa madarakani ni nyinyi. Mkiamua kusimama na chama chenu na serikali yenu ni nyinyi. Mimi nasema kama utaratibu ungefanyika wa mfano wa Nyamagana kukutana na mabalozi, halafu ikafanyika hata huu upotoshaji unaoitwa wa bandari wakaelewa mabalozi, CCM itaendelea kuwa salama.